Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii tena. Mara nyingi tunasafiri na kusafiri kuko kwa aina nyingi. Hata maisha tulio nayo, namna tunavyoishi ni safari, na kuna watu walitamani kuwepo siku ya leo, lakini hawapo tena. Tulio hai haimaanishi kwamba sisi ni bora zaidi kuliko wao, lakini ni neema za Mungu. Mungu awabariki kwa sababu mmechagua fungu jema. Siku ya Sabato sasa hivi shetani ameweka mifumo mingi sana ya namna ambavyo anaweza akagusa akili za watu. Yaani leo kuna kila aina ya starehe katika vyombo mbalimbali, katika television leo yale marudio ya tamthilia zote ambazo huenda hukupata nafasi ya kuziona katikati ya wiki, leo ndio yanafanyika marudio ya wiki nzima. Lakini pia leo kuna mechi za soka. Kwa wapenzi wa soka leo wakati huu tunavyozungumza, ziko mechi zinazoendelea, na kama wewe ni mpenzi wa soka umetekwa. Lakini ni mambo ambayo yalishazungumzwa zamani kwamba yatakuja kutokea, na ni mbinu ambazo shetani anazitumia ili kuwakamata watu wa Mungu. Mungu akubariki kwa sababu umechagua kuwepo hapa, na naomba nikuahidi ya kwamba hutajutia kamwe kuamua kuwepo hapa masaa haya. Kitabu cha Hesabu 25 tutasoma mpaka fungu la 10. Biblia inasema, basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana zisiwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya makutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Fungu la 9, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Fungu la 10, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia. Fungu la 11, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Tuombe. Yesu Kristo, tunakusihi sana masaa haya, jifunue kwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tukaelewe lile lililo kusudi lako katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Hapa Wana wa Israeli wameweka kambi panaitwa Shitimu, na wameweka kambi kwa lengo la kwamba wanasubiri sasa kuingia katika nchi ambayo Mungu ameahidi kwamba atawapeleka, nchi ambayo ameiandaa akiwaaminisha ya kwamba ndipo ambapo furaha yake itatimia baada ya ahadi ya muda mrefu aliyompatia Ibrahimu. Na kabla hawajafika katika maeneo haya, Mungu aliwapa taarifa ya kwamba mtakapofika yako makabila mtakayoyakuta pale. Akawataja Waamori, akawataja Wamoabu, akawataja Wamidian na mataifa mengine makubwa ambayo yalikuwa yakikaa katika nchi ya Kanaani. Lakini kabla hawajaingia katika nchi ya Kanaani, Mungu anawapa funzo kwanza kwamba mnapaswa kusubiri hapa. Mungu anapokuambia subiri, haimaanishi usimsikilize au haimaanishi ukae ukakosa kazi ya kufanya. Ukikaa kwa kukosa kazi ya kufanya, naomba nikuhakikishie, shetani atakupatia kazi ya kufanya. Wakaweka kambi pale. Biblia inasema wakaanza kufanya uzinzi na wanawake wa Moabu. Hivi mnajua wa Moabu wametoka wapi? Kama mlishawahi kusikia kisa cha Lutu, wale mabinti zake wawili, baada ya kifo cha yule mama aliyegeuka kuwa jiwe la chumvi, mabinti wakaenda kulala na baba yao, yakazaliwa mataifa mabaya wa Moabu. Sasa Mungu wakati anawapa maelekezo wana wa Israeli kwamba mtakapofika mtakuta makabila haya, msijiunganishe nao kwa sababu ya ibada zao ninawatoa mbele ya macho yenu. Yaani ili nyie mpate kuirithi ile nchi, ibada zao zinanikwaza mimi, msijifungamanishe nao, kwa sababu walikuwa wanacheza kamari, kwa sababu walikuwa wana ibada za wafu, kwa sababu walikuwa na ibada za mizimu, kwa sababu walikuwa na ibada za sanamu. Kwa hiyo msijichanganye nao, kwa sababu ya ibada hizo ninawafukuza, nitawafukuza katika nchi ya Kanaani ili nyie mpate kuingia. Kwa nini wana wa Israeli waingie Kanaani? Ni kwa sababu wao walihesabika kwamba ndilo taifa ambalo kupitia hilo Mungu atajiinua ulimwengu mzima, dunia yote ipate kujua kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Sasa walipoweka kambi hapa, wakaingia wakajiunganisha nao, wakafanya uzinzi nao, wakashiriki ibada zile zile ambazo Mungu alisema mtakapozifanya na mimi nitawafukuza. Yaani mtakaposhiriki nao nitawafukuza. Wakashiriki nao. Kabla ya dhambi, Mungu anapenda kutoa maonyo. Yaani ninampenda Mungu kwa sababu anatoa maonyo. Na kuna wakati Paulo anasema mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo kama mshahara wa dhambi ni mauti, kabla hii mauti haijakupata, mimi Mungu kuna maelekezo ninakupa. Usitende dhambi. Kaeni hapa, subirini, mjifunze namna ya kwenda kuishi katika nchi ya ahadi ambayo nilimwahidi Ibrahimu. Wakati Yesu anaondoka, anawaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, lakini kama sivyo ningaliwaambia, ninaenda kuwaandalia mahali. Yaani ni kana kwamba anawaambia subirini hapa, subirini hapa. Anaposema subirini hapa, ndo kuna sehemu anasema enendeni ulimwenguni kote mkafanye nini? Iko kazi huenda Israeli walipaswa kufanya. Kama ni sadaka basi walipaswa kutoa nyingi. Kama ni uinjilisti basi wangeufanya kwa nguvu zote. Mataifa yaliyokuwa yanawazunguka walipaswa kuwaambia kwamba kuna Mungu wa Israeli. Unajua tumetoka Misri, wakati tunatoka Misri tukafika sehemu, huku ni milima, huku ni milima, mbele yetu ni bahari na nyuma kuna maadui wanakuja. Mungu akafungua bahari, tukatembea katika nchi kavu. Walipaswa kuwahadithia watu wasiomjua Mungu habari hizi. Lakini walipokaa pale wakafurahishwa na ibada za mashetani, wakavutiwa na wanawake wa Moabu, wakavutiwa na wanawake wa Midian. Sasa sikiliza nikwambie, Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu ya nini? Ya Israeli. Ile tabia ya kusema Mungu ni pendo haimaanishi Mungu hana hasira. Tusitafsiri vibaya. Unajua watu wanafikiri Mungu akiwa na upendo basi yeye tu ni kutudekeza. Uko utofauti mkubwa sana kati ya kumpenda mtoto na kumfanya nini? Na kumdekeza. Sasa Mungu alikuwa anawapenda wana wa Israeli, hasira yake ikawaka juu yao, na kwa hasira akamwambia Musa, pitia kila kabila, kuna makabila 12, waambie waamuzi wa kila kabila wawatoe watu ambao tayari wamejiungamanisha na hawa watu katika ibada za sanamu, katika ibada za wafu, katika ibada za mizimu na kutoa sadaka ambazo hazikubaliki machoni pa Bwana, wawanyonge. Biblia inatumia neno kutundika, yaani kile alichofanyiwa Yesu na hawana wafanyiwe hivyo hivyo. Anasema amelaaniwa mtu aliyetundikwa katika mti. Kwa sababu ya kukosa kwao wamefanywa kuwa laana na watundikwe ili hasira yangu, yani ili hasira yangu itulie. Wakawatoa. Biblia inataja watu 24,000 wote walikuwa wamejichanganya na ibada za hovyo. Wote walikuwa wamekataa kile ambacho Mungu ameagiza, wakaamua kuingia katika giza. Yaani hata sasa tumeamua kukaa hapa chini tunasikiliza kile ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu, lakini kuna watu wako nje. Yaani kuna watu wako nje sasa hivi. Siku ya Sabato tumekaa chini tunamwita Mungu atuelekeze nini cha kufanya. Kuna watu wako nje hawajui ni kitu gani kinaendelea ndani ya ibada. Wale watu wakanyongwa. Lakini Israeli kwa sababu walijua ya kwamba wamemuudhi Mungu, wakalia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakalia. Wakati wanalia, wakati watu wanamlilia Mungu, wamevaa magunia, wamekaa katika majivu, kuna mwamba anapita, anaelekea katika hema yake kwa ajili ya kwenda kufanya uasherati. Lakini watu wa Mungu wamepiga magoti, wanafanya nini? Ndivyo ilivyo hata leo. Wakati tumekaa hapa tunajadili, kuna watu wanapita na mambo yao katika ulimwengu. Yaani hiki hawa wanuverere mpira. Watu wanatazama mpira sasa hivi siku ya Sabato. Alafu kinachoniumiza ni kwamba hata wakati Yesu anakuja tutakutwa katika dhambi ambazo tumezipenda kwa muda mrefu pasipo kuziacha. Yaani kama wewe ni mtu wa pombe, wakati mwamba anakuja unakutwa hapo. Kama wewe ni mtu wa uasherati, wakati Yesu anakuja unakutwa katika uasherati. Kama wewe ni mtu wa wizi, utakutwa katika matukio ya mfumo huo huo. Ni kwa sababu ya mazoea. Unajua usu unetonga du heaven. Unajua sisi tutaenda tu mbinguni. Tutaenda tu mbinguni. Unajua Mungu ni hivi. Nikaulizwa swali na mtu mmoja anasema hivi hivi, unafikiri Mungu ana hasira kiasi gani kwamba yaani dunia nzima aiangamize? Wakati wa Nuhu walipona watu wangapi? 8. Wakati wa Sodoma na Gomora walipona watu wangapi? Anatafutwa mtu mmoja mwaminifu. Sikiliza, wakati yule mwanaume wa Kiisraeli anaingia katika hema na yule mwanamke wa Kimidian kwa ajili ya kwenda kufanya uzinzi, akainuka mtoto wa Eliezeri anaitwa Phineas. Huyu ni tofauti na yule Phineas wa Eli. Ni watu wawili tofauti. Hapa hata Eli bado hajatokea katika ulimwengu. Ni mwanzo kabisa, taifa la Israeli bado linaitafuta nchi ya Kanaani. Phineas akasimama kwa hasira kwamba hivi huyu haoni kwamba tunachokifanya hapa tunamlilia Mungu kwa sababu ya dhambi kama hii. Akachukua mkuki akawafuatia nyuma yao, na alipowakuta wamekwisha kulala pale pale wakiwa wamelala, akaukita mkuki tumboni mwao. Mbinguni Mungu akamwambia, yani akawa kama anashusha pumzi, Musa, alichokifanya Phineas leo kimenituliza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alichokifanya Phineas leo ilikuwa ni vuruge Israeli nzima, lakini kwa sababu ya mtu mmoja mwaminifu aliyekuwa na wivu wangu, ameuchukua wivu wangu na kuuvaa.
Biblia inasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Leo Phineas ameona kwamba anachokifanya huyu mtu si kitu sahihi. Tuko hapa tunapiga magoti kumwambia Mungu ya kwamba tumekosa, tumetenda vibaya, tumejiunganisha na ibada za sanamu na sasa tunahitaji msamaha wako. Alafu yeye anapita anafanya kile kile ambacho tunamwambia Mungu atusamehe. Akauvaa wivu wa Mungu, akaenda kuituliza hasira ya Mungu. Biblia inasema hasira ya Mungu ikatulia. Bwana asifiwe. Anatafutwa Phineas leo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mashine, ambaye pasipo uoga, pasipo kuogopa anachokihubiri, haijalishi dhambi hii anaifanya nani, lakini atasimama kwa ajili ya kuwaonya watu ili kuituliza hasira ya Mungu. Anatafutwa Phineas mmoja leo ambaye atabeba wivu wa Mungu kwa kuona kwamba yako machafuko ndani ya kanisa na anapaswa kusimama na kukemea pasipo kunyamaza. Phineas ambaye ataituliza hasira ya Mungu. Yuko wapi Phineas Mashine? Phineas anaweza kuwa anatazama mpira sasa hivi. Phineas huenda yuko na mwanamke fulani sasa hivi. Phineas huenda yuko na mke wa mtu mahali fulani. Phineas huenda wakati huu yuko na glasi ya pombe mahali fulani. Phineas anapaswa kukaa mahali ambapo anaweza kuubeba wivu wa Mungu. Huwezi kuubeba wivu wa Mungu ikiwa uko nje, uko ndani ya giza. Ni lazima utoke katika kusanyiko ukawaambie. Maana Biblia inasema akatoka, yani wakati watu wanasali pale, wakati watu wanamlilia Mungu, yeye akatoka kwa hasira. Haiwezekani leo tunapanga kanisa lifanye hivi, alafu anakuja mtu mwingine tofauti analeta moto wa kigeni. Mungu anatafuta mtu ambaye ataituliza hasira yake leo. Mungu anatafuta mtu ambaye badala ya kanisa zima kuangamia kupitia huyu mtu mmoja, hasira ya Mungu ipoe. Bwana asifiwe sana. Mazoea. Huenda hata ibada zetu tunazifanya katika mfumo wa mazoea. Huenda hata kuomba kwetu tunakufanya katika mfumo wa mazoea. Yule rafiki wakati anaingia na yule mwanamke Midian, huenda alichukulia ni mazoea kwamba ndiyo mfumo wa kila siku, lakini alipoteza maisha. Wakati nasoma kisa hiki nikakumbuka kisa cha Samson. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Baada ya kunyolewa nywele, anaamshwa, anaambiwa unajua Wafilisti wamekuzunguka. Alipogundua kwamba nywele zake zote zimenyolewa, akasema nitasimama, nitaenda nje, nijinyooshe kama siku zingine. Akifikiri kwamba kwa kufanya hivyo alikuwa amezoea kila siku, anapofanya hivyo basi nguvu humrejea. Lakini Biblia inasema hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Huenda ninahubiri hapa lakini sijui kwamba Bwana ameniacha. Wakati mwingine huenda tukawa tunawalaumu walioko nje kwa sababu sisi tuko ndani ya kanisa tunasikiliza, lakini hatujui kwamba Bwana ametuacha. Mungu anahitaji moyo uliopondeka sana, moyo ulionyenyekezwa sana, moyo ambao utakuwa tayari kupokea jumbe ambazo zitajenga, zitamsaidia huyu mtu kumwandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Moyo uliopondeka. Mungu awabariki sana. Mazoea huenda yasitusaidie sana katika habari ya wokovu. Ngoja nikukumbushe, hata Petro alikuwa ni mvuvi, na kwa ninachokifahamu, mvuvi ni lazima awe fundi wa kuogelea. Halo, ni lazima awe fundi wa nini? Lakini alipomuona Yesu akamwambia, kama wewe niruhusu nije. Yesu akamwambia njoo. Wakati anapiga hatua ya kwanza anamfuata, hatua ya pili, huenda ya tatu likaja wimbi kubwa, akampoteza Yesu machoni.
alafu akaanza kuzama. Wakati nasoma hichi kisa huwa najiuliza, huyu mtu ni mvuvi na anajua kuogelea, leo anazama, anaita Yesu niokoe. Amjiulizi? Kwa sababu ingekuwa ni mimi basi ningegeuka nipige mbizi kuelekea katika chombo. Lakini sikiliza nikwambie, kuna wakati mazoea hayana msaada wowote katika habari ya wokovu. Yaani unaweza ukafikiri mimi ninajua Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ukafikiri kwa kujua kwako maandiko matakatifu itakusaidia wewe kuokolewa. Ah, rafiki, Mungu anahitaji moyo uliopondeka. Mungu anahitaji moyo ambao utakwenda kuituliza hasira yake. Mungu anahitaji moyo wa unyenyekevu. Na Petro wakati analia kwamba Bwana uniokoe, na Mungu akamsikia. Unajua kwa nini alisikia? Si kwa sababu alipiga mayowe, ni kwa sababu yowe ilianzia katika moyo, kwamba sasa imefika wakati nirejee, nimtafute Yesu alipo. Mawimbi yamenizidi, uzoefu wangu wa kujua kuogelea ati kwa sababu nilikuwa mvuvi, kwa wakati huu hautanisaidia. Uzoefu wako wa kuwa Mwadventista Msabato kwa wakati huu hautakusaidia. Kinachohitajika ni moyo uliopondeka, Mungu akuokoe. Si kwa sababu wewe ni mwimbaji mzuri, si kwa sababu wewe ni mhubiri mzuri, hapana. Si kwa sababu wewe unajua kuchangia sana lesoni, ni kwa sababu moyo wako umepondeka, uko tayari kutii. Kupitia utii, Mungu anawaokoa watu wake. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 anasema, msizifanye shingo zenu kuwa ngumu kama baba zenu kule Masa jangwani. Na mtu anayeshupaza sana shingo itavunjika. Imefika wakati wa kutii kile ambacho Mungu ameagiza. Mungu anatafuta mtu ambaye ataituliza hasira yake. Mungu anatafuta mtu ambaye kupitia yeye mwaminifu mmoja huenda kanisa zima likaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa wakati huu mzuri yako matakatifu. Umetupatia nafasi ya kujifunza namna ambavyo tunaweza kuituliza hasira yako kwa kuuvaa wivu wako. Umetufundisha namna ambavyo mazoea katika uadventista wetu hayataweza kutuokoa. Umetufundisha ya kwamba kwa kutii tunaweza kuokolewa. Haya yote mema hatuwezi kuyafanya kama Roho wako Mtakatifu hayuko nasi. Masaa haya tunakusihi sana Bwana, tupatie huyu Roho akatuongoze tukatembee sawasawa na mapenzi yako. Lakini bila kusahau Kristo, wako watu ambao hawakuhudhuria katika vipindi vya leo, ni kwa sababu ya anasa za ulimwengu huu. Bwana wabariki, alafu tukumbushe siku kwa siku ya kwamba kuja kwako kumekaribia. Ni vyema ukatukuta tukiwa tunakuabudu, maana tutakuwa na namna ya kusema. Tuokoe Bwana, tusamehe dhambi na uovu wetu, tukumbushe kutembea sawasawa na mapenzi yako. Bariki kanisa hili, wabariki wote waliosikia habari hii. Ni kwa utukufu wako Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.